Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Winyotale Mabuza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii pia nawaletea somo mbinu gani ambao unaweza tumia mchanga wa bahari kusafisha nyota. Kutumia mchanga wa bahari kusafisha nyota. Naam, leo hii somo itasaidieni nyinyi ambao mnalia nyota yangu ni chafu, nimeibiwa nyota. Unaweza tumia mbinu hii kurejesha nyota yako iliyoibiwa. Unaweza tumia mbinu hii kuondoa uchawi mwilini. Unaweza tumia hii mbinu kwa kurejeshwa kazini. Unaweza tumia hii mbinu kwa kupendwa kazini. Unaweza tumia hii mbinu kwa njia mbalimbali sana sana tena sana. Wewe ambao unanisikiza, naomba ufuatilie hii somo mpaka mwisho ili ujifunze faida 10 za mchanga wa bahari. Faida 10 za mchanga wa bahari. Naomba ujifunze faida 10 ya mchanga wa bahari. Faida ambayo nataka kuelezeni hapa itakusaidia wewe mwenyewe, watoto wako, familia yako, na inaweza hata kusaidia kuzindika uchawi nyumbani. Mbinu gani ambayo tutatumia? Kabla sijaendelea kwa masomo, kama wewe ni mgeni ambao ndio mara yako ya kwanza, naomba subscribe hii channel, ufinye alama ya kengele ndio kuwe mwanafunzi wa kwanza kupata somo zangu ambazo natia mtandaoni. Hii somo ambao naleta hapa unaweza pia kushare kwa watu wengine, usiwe mchoyo. Jinsi ambavyo nakupa bure, pia peana bure ili watu wapate faida. Naomba usubscribe na tena ushare kwa watu wengine ili pia wapate elimu hili mjarabu inaweza kuwasaidia. Usiwe mchoyo. Venye mimi pia nakuonyesha bure, wewe pia onyesha bure. Utakuja pembeni ya bahari, tunauita, wengine wanauita fukweni wa bahari. Unaweza kuja hapo utafute mchanga. Utakuja kuja kwenye mwalo asubuhi kama bahari imeondoka, utakuta mchanga zipo hapo kwenye mwalo kwa wingi. Hizo mchanga ndio utazitumia, mchanga za mwalo ambao zimeondoka nje, imewachwa na maji, maji karudi ndani. Naomba niwaonyesheni mchanga ya mwalo ambao maji imesonga ikaiacha. Hiyo mchanga ndio utaitumia, na utatafuta dawa ambayo inaitwa cheka cheka, utatafuta dawa ambayo inaitwa mtambula chiroo, utafuta dawa ambayo inaitwa mwosha fedha. Hizo dawa zinapatikana kwa maduka za madawa pembeni zote za Tanzania, Kenya zipo. Ukishazipata utazichanganya kwa hiki michanga. Unaona huu mchanga? Huu ni mchanga ambao maji imeondoka ikaiacha. Ukishazichanganya kwa pamoja, utavua nguo na utaoga kama umetazama jua pale ambapo jua inachomoza. Kama hii huku ndio jua inachomozea huku. Unaketi kama umetazama huko, na utajisugua mwili mzima kwa manuizi yako kile ambacho unahitaji. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, ukifanya zoezi kwa siku 7 mfululizo, ukifanya hilo zoezi kwa siku 7 mfululizo biidhnillah, kama wewe ni mtu ambao unaishi karibu na bahari, unaweza pata hiyo faida Ukiwa huko na uifanyie mwenyewe kwa siku 7 mfululizo biidhnillah, kwa kile kitu ambacho utakuwa umeomba Allah atakujalia na utaipata. Nawashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba inaweza kufikia, tunaweza kusaidia. Uwe ndani ya Afrika na nje ya Afrika, bado tunaweza kusaidia. Tunawaomba watazamaji wetu ambao wanafuatilia somo zetu, muzidi kushare ili pia watu wengine wazidi kupata hizi faida ambazo nawapa bure bila malipo. Kama unaweza kuhitaji kuzungumza nami, nambari zangu zipo hapo, zipo WhatsApp, napatikana WhatsApp. Unaweza kunipigia pia kwa hizo nambari. Asanteni sana sana sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.